Hapa ni Cynthia Anyango pamoja na mwenzangu Boni Boni. Kama tulivyokujuza toka hapo awali ni kwamba hii leo tutakuwa naye Torome Saitoti. Torome Saitoti ni PS ama kupenda katibu katika idara ya mipango. Karibu sana bwana PS.
Asante sana Cynthia.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Naona umefika mapema, umejitayarisha vilivyo.
Baridi tu uko nje.
Ni Nairobi na lazima yani tu embrace Nairobi jinsi ilivyo.
Ni kweli kabisa.
Najua Wakenya wengi sana wanakusikia Mheshimiwa Bwana PS.
Ndio.
Unataka kumwambia Mkenya nini saizi anapokusikiliza? Wengine wanajitayarisha kwenda kazini katika vibarua vyao na katika pilka pilka za hapa na pale. Utamwambiaje Mkenya kabla tujaanza mahojiano yetu?
Ajaribu kufuatilia yale maadilifu tumepewa na serikali ya kujikinga kuhusu corona, na vita hivi viko nasi na ugonjwa bado haujaenda, ungali nasi.
Naam. Yes.
Kwa hivyo Kenya wajaribu kujikinga dhidi ya kueneza kwa hizi virusi.
Na wale ambao wana ile dhana ya kwamba mimi sijaona mtu ambaye ana hivi virusi vya corona, wala yani tunasikia tu na ama tunaona taarifa kutoka kwa runinga na taarifa tunazisikiza kutoka kwa redio, lakini jirani yangu hajapatikana ama hakuna mtu yote katika jamii yangu amepatikana, utasemaje?
Wasikize tu vile tunasema, hata kama tungetaka ombi letu ni kuwa kila wasisikize jirani yao wako naye, lakini waendelee kuzingatia hayo maadilifu.
Yeah.
In fact hatungetaka wajue mtu wako naye, na ili wasijue mtu wako naye, waendelee kujikinga.
Hakuna Kujikinga, kabisa. Sasa yani tuseme maadili ama tabia zimebadilika vipi za Wakenya kuhusiana na hili janga la corona?
Zimebadilika kabisa, kwa sababu hata ukitembea katika jiji la Nairobi, hata nje ya Nairobi ukitembea huko, utaona watu wengi siku hizi wameanza kufuatilia agizo la serikali za kuvaa barakoa. Hawasalimiani na mikono kama hapo zamani. Ukienda kila pahali, kama ni kioski, kama ni supermarket, ama pahali popote tu, utakuta kuna mtungi wa maji na sabuni. Kwa hivyo maisha imebadilika kwa sababu Wakenya wanajua athari ya ugonjwa huu na wamejaribu sana kuzuia kuambukizwa kwa hizi virusi za corona. So mambo imebadilika, na tena pia siku hizi kuna hiyo curfew serikali imefanya. Hata ukitembea hata jioni unaona hata ikifika saa 1, isipokuwa masaa ni mpaka saa 3, hata saa 1 tu utaona watu wameanza kupanga kwenda nyumbani.
Saa 3 ya. Vile tukizungumza kuhusiana na haya mambo ya curfew na hizo sheria na kadhalika, kuna wengi sana ambao wamelalamika na kusema kwamba biashara zao zimeathirika. Wengine pia tumeona wamefutwa kazi ama wamepoteza kazi zao kutokana na hili janga. Wengi wanasema, je, hili janga la corona lilikuja ndio watu wengine sasa wafaidike na wengine pia vile vile maisha yao yawe magumu zaidi?
Hili janga la corona haliko Kenya peke yake, ni ulimwengu mzima.
Mzima.
Na biashara ya watu wengi, iwe ni nchi ya Amerika, iwe ni Afrika Kusini, iwe ni nchi ya China, Brazil, India, maisha imebadilika.
Yeah. Marekani kule.
So hatuwezi kulalamika tuseme ni sisi tu tunaonewa wa Kenya. Iko kila pahali, na tukiendelea kujikinga kuhusu hii ugonjwa wa corona, tutarudia maisha ya kawaida na tutaanza kufanya biashara vile ilikuwa inafanywa hapo mbeleni, na uchumi wetu tutaendelea kuathirika.
Corona.
Kwa hivyo tutaweza kusema tu hili janga ni la muda tu, lakini tukizuia kueneza kwake itakwisha kabisa.
Hili janga ni mpaka lini? Tutaendelea tu kusafa, tutaendelea tu kuteseka kwa hii miezi ambayo imebaki, labda mpaka Januari mwaka ujao, ama mambo yatarudi kama kawaida kabla Disemba? Sijui unaweza kumwambiaje Mkenya ambaye ana wasiwasi kama huo?
Bado chanjo ya corona haijapatikana.
Ipatikana.
Lakini hata kama chanjo haijapatikana, kile tunafaa kufanya ni kuzuia kuenea kwa virusi hivi. Lakini tunatarajia utafiti ungali unafanywa, nchi nyingi hata Kenya inashiriki katika kutafuta chanjo. Kwa hivyo tuwe wavumilivu tu na chanjo itapatikana. Alafu lakini lile jambo muhimu sana ni kuzuia kuenea kwa hizi virusi.
Virusi.
Hiyo ndiyo jambo muhimu Sana.
Ehe. Kwenye hospitali nyingi hizo za serikali mtu atakipatikana labda ameathirika na hivyo virusi vya corona hapelekwi, anaambiwa kwamba ajiweke mwenyewe katika ile karantini nyumbani kwake labda kwa muda wa siku 14 kama umepatikana. Unazungumziaje kuhusiana na hiyo kujiweka katika karantini? Kuna wengine wanasema kwamba hatuna uwezo bwana, tumepatikana tuko positive, lakini sisi ndio breadwinners. Sasa tukikaa nyumbani siku 14 ile familia itajikimu vipi kimaisha?
Unajua karantini ni muhimu.
Yeah.
Kwanza nitazungumza kuhusu karantini na kujitenga.
Yes. Mm.
Karantini hufanyika kwa ule mtu labda anajishuku
Mm-hmm. Anajishuku. Mm-hmm.
na hii huenda kwa siku 14.
Mm.
Yaani unakaa na sana sana utaweza kwenda karantini either kwako nyumbani ama kwa hoteli.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kwa sababu sio watu wengi labda wataweza ku afford hiyo hoteli, ni muhimu mtu akae nyumbani karantini na usitangamane na watu ya jamii wako.
Wanaweza kuafford hoteli. Mm. Mm.
Labda utafutiwe malazi yako peke yako, rumu fulani, hata ile vyombo unatumia usijaribu
Mm-hmm. Tumia na wale wengine.
kutumia na wale wengine.
Mm.
Alafu na pia watu wasikutembelee, watu ya kutoka nje.
Kama wale wagonjwa wengine labda walioko mahospitalini.
Hata marafiki, hata majirani, unajua wakati mwingine wataweza kukutembelea nyumbani.
Mm. Mm. Kwamba we ni mgonjwa. Mm.
Lakini wakati uko karantini, wewe kaa siku 14, unakaa kivyako, unakaa rumu maalum peke yako, na hiyo itasaidia ili wewe mwenyewe usiambukize wengine ama usiambukizwe pia na wale wanakuja.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Wengine. Mm-hmm.
Na hii hufanyika baada, alafu ukipimwa, ukionekana hauna, unaendelea na maisha ya kawaida, lakini pia unaendelea kujikinga, kuvaa mask, kuosha mikono na kujitenga.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Lakini sasa ukipatikana uko na virusi vya COVID-19 ama corona, wakati huu unaenda ile inaitwa isolation kwa Kiingereza, isolation ama kujitenga.
Okay. Sasa kama umeathirika. Mm. Mm, mm, mm. Mm-hmm. Yes.
Na wakati mwingine labda hata huna dalili, lakini unajitenga ili usiambukizwe. Na wakati mwingine lakini afya yako ikiendelea kudhoofika juu ya virusi hivi, wakati huo hiyo isolation ama kujitenga utaweza labda kupelekwa hospitalini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku hizi kuna ile tunaita nyumbani, unajiangalia ukiwa nyumbani.
Bado siku 14.
Na wakati huo kama hauna symptoms ama hauna dalili, utaendelea kupimwa kila baada ya siku 7.
Mm. Yes. Mm. Mm-hmm. Asymptomatic hiyo sasa.
Asymptomatic, wale ambao wako na virusi lakini hawaonyeshi dalili yoyote.
Mm-hmm. Ana dalili. Mm-hmm.
So hao wataendelea kupimwa na pia wataendelea kujitenga, kwa sababu hata kama hawana dalili wataweza kuambukiza wenzao.
Mm-hmm. Dalili ya. Mm-hmm.
So hiyo ndio muhimu sana kwa isolation.
Yes.
Wewe kaa kivyako, unakaa nyumbani, hata nyumbani usitengamane na jamii yako, unakaa kivyako, unaendelea kupimwa.
Ehe. Mm-hmm. No.
Lakini ukiendelea kupimwa na huna dalili, kuna wakati labda utafika utakuwa negative.
Mm. Yes.
Na sasa ukiwa negative unaendelea na maisha ya kawaida.
Mm-hmm.
Lakini wakati umepimwa umekuwa positive, usitengamane na mtu yeyote.
Mm-hmm.
Kaa nyumbani, lakini uendelee kupimwa mpaka ukuwe negative.
Wanapimwa baada ya siku 7.
Yes, ndio.
So hizo siku 7 ukipatikana ndio sasa unaendelea kujitenga, usipopatikana unaendelea na maisha yako kama kawaida.
Ndio.
Ehe. Kuna dhana nyingi sana ambazo zinatembea katika sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya kwamba kuna baadhi ambao wanalipwa ndio wajifanye kwamba wana ugonjwa wa corona, lakini watu bado hawajaamini. Unajua, labda ni wachache tu labda katika jimbo la Nairobi, Mombasa, lakini ukiingia mashinani bado watu hawana, yani hawajahamasishwa kabisa kuhusiana na hili janga. Sasa jambo kama hilo kwamba eti watu wanapatiwa pesa ndio wajifanye wana hivi virusi vya corona, utalizungumzia vipi mheshimiwa?
Hata hizo pesa za kupatia hao zitatoka wapi?
Hakuna pesa sasa hii.
Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kuwa kila wakati kuna zile sampuli ambazo hupimwa.
Ndio maana huwa tunamuona waziri pale.
Waziri Mutahi Kagwe.
Ya, na makatibu waandamizi.
Na hizo sampuli zikichukuliwa kama 4,000 kwa siku zinapimwa, alafu kuna zile zinaonekana hazina virusi na kuna zile zinakuwa positive.
Yes, yes. Positive. Mm.
Kwa hivyo hakuna mtu ataweza kulipwa ili aseme ako na virusi.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu tunataka ukweli ujitokeze wenyewe.
Mm-hmm.
Sampuli inachukuliwa, Watu wanapimwa, wale ambao wanapatikana na virusi hivyo wanapelekwa isolation hospital ama wanajaribu kujiangalia nyumbani, lakini hatuwezi kulipa kwa sababu Kenya tangu hii janga la corona litokee, nchi ya Kenya tumekuwa wazi, tunawaambia Wakenya ukweli, tunawaambia jinsi ya kujikinga na tunawaambia hawa ni wale wamepimwa, hawa ni wale positive, hawa ni wale wamepona, hawa ni wale kwa bahati mbaya wamefariki.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Wameathirika. Mm. Mm. Ni wale wamefariki. Mm. Fariki. Mm.
Kwa hivyo kama serikali tunasema ukweli kuhusu corona, hakuna jambo tunaficha, na hatuwezi kuhonga watu ili waseme wako na virusi na hali kadhalika hawana.
Corona. Mm. Kweli kabisa. Mm. Mm. Mm.
Ili kuthibitisha uko na virusi vya corona, lazima upimwe.
Vya corona. Mm. Upimwe. Wale watu ambao ndio wanafaa kuwaelekeza vizuri katika jamii, madaktari, hata kuna baadhi ya wanasiasa, wanasema maafisa wa polisi hawavai barakoa. Mheshimiwa Torome, sijui kama wao mwananchi wa kawaida atafanya nini now that madaktari hawavai pia, na ukienda kule wao ndio wanakuhimiza uvae.
Kuzingatia vile serikali yenyewe inakwambia ufanye.
Yaani usiangalie mtu.
Usiangalie mwanasiasa ama usiangalie kasisi ama polisi, wewe mwenyewe ujikinge.
Mm. Ehe. Kwa sababu maisha ni yako. Mm.
Na kulingana na vile serikali inakwambia, yale maadilifu ambayo yametolewa na serikali tuzingatie hayo, wewe mwenyewe ujikinge.
Mm. Serikali. Ehe. Mhm. Ndio maana hapa kila saa tunasisitiza kwamba jikinge wewe mwenyewe pamoja na familia yako. Usiangalie hata jirani, kwa sababu sasa wewe ukiathirika, wewe sasa ndio utaathirika peke yako. Yule jirani yako hata kujali kama umeathirika ama la. Yaani maambukizi yamepungua katika taifa letu la Kenya.
Yanaendelea kuongezeka kwa sababu zile takwimu ambazo hutolewa na waziri wa afya
Mm. Afya. Mm.
inaonyeshana
Mhm.
kama kwa mfano tukipima sampuli kama 6,000, utaona labda tunatangaza 600 hivi.
Mhm. 600, 700.
Kwa hivyo iko kama 10% hivi, lakini ile juhudi kama serikali tunafanya ni ile ambao kwa kimombo tunasema we flatten the curve.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yaani tujaribu kujikinga kuhusu haya maambukizi, na baada tukijaribu kuendelea kujikinga, kuosha mikono, kujitenga, kuvaa barakoa jinsi inavyofaa.
Yeah. Mm. Mm. Kuepukana na kutangamana tangamana na watu, mikutano na kadhalika.
Ndio hii yote itajaribu kulete visa ambavyo vinatangazwa chini, lakini tukikaa tu hivyo
Mhm. Ehe, yani mhm.
hatutaathirika. Lakini tuseme sana sana ikitangazwa huwa ni kama 10% hivi, lakini juzi ilienda chini kama 6%.
Mhm. Sita, aha.
Lakini tuendelee, lakini tukiendelea kujikinga, hata labda tutakuwa tunachukua sampuli 2,000 ama 3,000, naona labda ni watu 10 tu katika hiyo, inakuwa less than 1%, na hiyo ndio tunataka.
Mm. Yeah. Mhm. Kabisa, ambapo maambukizi yatakuwa yamepungua sasa zaidi.
Lakini maambukizi hupungua tukiendelea kuzingatia yale maadilifu tunaambiwa na serikali.
Mm. Serikali, ehe. Yaani maadili yale ambayo serikali ama mwongozo wa serikali ambao umetupatia ni kwamba wewe lazima usanitize popote pale ulipo, una keep social distance tafadhali, mahali popote pale, iwapo unapanda gari, iwapo unaenda sokoni, iwapo unaenda dukani, hakikisha kwamba umevaa barakoa yako. Najua kwamba wengi wao wanasahau sana kuvaa barakoa, lakini zinauzwa katika pembe zote za taifa letu la Kenya. Kumbuka kwamba tunaye Torome Saitoti ambaye ni katibu ama kupenda PS katika idara ya mipango. Tunazungumza kuhusiana na hili janga la corona ambalo yani kila saa tunalizungumzia, tunaona wenzetu kwamba wameathirika, tunaona wengine pia vile vile wamepoteza maisha yao kutokana na COVID-19.